Juma la uwakili Ruhita.
Mpatie Yesu moyo wako.
Nafikiri sasa umeelewa. Haleluya. Hiyo umeelewa vizuri. Kitabu cha Mika na ile sura ya 6 na mstari wa 6 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema, nimkaribie Bwana kwa kitu gani na kuinama mbele za Bwana aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka ya kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki, jambo la kwanza, kutenda rehema, jambo la pili, na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako, jambo la tatu. Na kwa namna pekee hilo somo lilikuwepo juzi, tulimwangalia huyu Nabii Mika, tuliangalia vizuri, ambaye mlikuwepo, tuchambua vizuri hili fungu, na hivyo tukaendelea kusisitiza moto wetu wa wiki hii, wa juma hili, kwamba Bwana hataki pesa zetu, Bwana hataki mali zetu, Bwana hataki tutoe muda wetu, ila anataka moyo wetu. Wakati fulani anaweza akazikataa, ila Mungu anahitaji kwanza tutoe moyo wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki hii tumekuwa tukitembea na ule wimbo mkuu namba 129, kumtegemea Mwokozi. Na hivyo tumekuwa tukijiweka miguuni pa Yesu wakati ambapo tunapokuwa tunaendelea na masomo haya. Mbarikiwa sana, natamani kwamba masomo haya yaendelee kuwabadilisha kwa sababu ni ya pekee sana na ni mazuri mno. Na siku ya jana tulikuwa na nabii nani jana? Jana tulikuwa na nabii Hosea. Maana Hosea ni nini? Maana ya Hosea maana yake ni nini? Maana Hosea ni kama Yesu. Maana Hosea maana yake nini? Tulianza vizuri hapa. Yaani mwanzo wa somo kuna watu walikuwepo hapa. Nini maana ya Hosea? Jina Hosea maana yake ni nini? Ambao tulikuwepo jana, punga mkono, yaani kuanzia mwanzo wa somo. Punga mkono. Nini maana ya Hosea? Kumbe mimi sielewi kabisa yani. Yaani kwa kweli hapa mnaniambia mimi masomo yangu yote kuanzia Jumapili bado yaani haieleweki. Nini maana ya Yona? Eti Yona maana yake nini? Habakuki maana yake nini? Kumbe tunaendelea lakini bado huko nyuma havieleweki bado. Vishasahaulika. Poleni sana. Tuendelee. Hosea tuliona maana yake ni Bwana anaokoa au wokovu. Ni kama tu jina la Yoshua, Bwana anaokoa. Ni kama tu jina la Yesu, ni kama tu jina la Isaya, Bwana anaokoa. Yote hayo yana maana Bwana anaokoa, ni majina ya Kiebrania. Hivyo jana tuliona na somo la jana lilikuwa nasemaje? Dhambi iliyosahauliwa katika kizazi hiki. Na hiyo dhambi ni nini? Tuliona hiyo dhambi ni ibada ya sanamu. Watu wengi wameabudia sanamu, wamesujudia sanamu pasipo kujua. Naomba mtulize watoto hao. Watu wengi wamesujudia sanamu pasipo kujua. Dhambi iliyosahaulika katika kizazi hiki ni ibada ya sanamu. Hiyo ndiyo ambayo imesahaulika. Na jana tuliweka wazi hiyo ibada ya sanamu. Tuliweka wazi vizuri watu ambao wanaweka vipaumbele vyao vingine tofauti na vya Mungu, wanaabudu sanamu. Watu wengi wametanguliza mipira, watu wengi wametanguliza mapambo ya nje, watu wengi wamekuwa wakipata kipato, wametanguliza mahitaji yao. Vyote hivyo ni sanamu, vyote hivyo ni sanamu. Watu wengi wamekuwa wakipoteza muda wa ibada, yaani muda wa ibada wanafanya vitu vyao. Maana ni kwamba wanaabudu sanamu pasipo kumwabudu Mungu. Hello? Lakini jana tukaona kwamba ni vizuri sasa tukarudi kwa Mungu muumbaji. Hosea anasema, Hosea 14, hebu tuweze kumrudia Bwana wokovu wetu, tumrudie Bwana ili aweze kutusaidia. Haleluya. Na somo la leo tunamwangalia Nabii Hagai. Halo.
Leo tunamwangalia Nabii Hagai. Nabii Hagai. Kwa leo tutakuwa katika kitabu cha Hagai, Nabii Hagai. Na somo la leo linasema kipaumbele chako ni nini? Kipaumbele chako ni nini? Unaposoma kitabu cha Hagai chote, sura ya kwanza na ya pili na sura mbili tu Hagai. Unaposoma kitabu cha Hagai unakuta tu kwamba kipaumbele chako ni nini? Yani fundisho kuu inakuta kwamba kipaumbele chako ni nini. Na mimi leo nakuuliza jioni ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi leo, kipaumbele chako ni nini? Hebu muulize rafiki yako, kipaumbele chako ni nini? Muulize kipaumbele chako ni nini? Je, kila mtu ajiulize katika akili yake, katika maisha yake. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ukitaka kujua kipaumbele chako, ujue kile kitu ambacho unakipendelea zaidi. Hicho ni kipaumbele chako. Yaani kile ambacho automatically, yani kile, yani pasipo kulazimishwa, yani pasipo kuulizwa, pasipo kusema. Watu wengi huwaga wanajishangaa ni kwa nini vitu fulani havifanyi. Usijishangae mtu wa Mungu, ni kwa sababu kipaumbele chako hakipo. Watu wengi nyumbani hawafanyi ibada. Kwa nini wanasahau? Kwa nini wanasahau? Kipaumbele chao hakiko hapo. Yaani kile kitu ambacho unakifanya muda wote na masaa yote, hicho ndicho kipaumbele chako. Unapokuwa unaamka, je, unafanya nini? Kipaumbele chako ni hicho ambacho unakifanya. Yaani kipaumbele ni kitu ambacho kipo, yani kipo kwa muda wowote katika maisha yako. Kile ambacho unakiwaza katika akili yako, hicho ndio kipaumbele chako. Unapoamka, je, unaenda wapi? Hicho ndio kipaumbele chako. Je, Jumamosi unapoamka unafanya nini? Hicho ni kipaumbele chako. Je, akili yako inawaza nini? Hicho ndio kipaumbele chako. Hagai anatuletea fundisho la pekee, kipaumbele chako ni nini? Je, kipaumbele cha wana wa Israeli kipindi kile ni nini? Na huyu nabii Hagai ni nabii ambaye alitumika. Kumbuka kuanzia Jumamosi tuangalie Habakuki ambaye alitumika mwaka wa 609 mpaka 605. Hii ilikuwa ni kipindi cha kuelekea watu wa Yuda kutoka kwenda uhamishoni Babeli. Sasa na baada ya hapo kuanzia Jumapili, yani Yona, tuliangalia huku miaka ya 700 huku karne ya 8, kuanzia mwaka 800 mpaka 700 huku ndiko ambako tuliweza kudumu. Manabii wote ambao walihudumu hapo, akina Amosi tuliweza kuangalia hapo, akina Yona tuliangalia hapo, tuliangalia kipindi hicho. Na kipindi hicho ilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa moja, taifa la Israeli lilikuwa halijaenda kule Ashuru, lakini pia pili, taifa la Yuda lilikuwa bado halijatewa kwenda uhamishoni. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha mafanikio ya Yuda, na hivyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea pale, hivyo tulikuwa tunadumu mpaka jana. Leo Hagai tunaruka mpaka baada ya uhamisho. Yaani ngoja niwaambie watu wa Mungu, uhamisho ulifanyika mara tatu. Ngoja nitoe historia hiyo kidogo. Uhamisho ulifanyika mara tatu. Yaani watu wa Yuda walihamishwa kwenda uhamishoni, kwenda Babeli takribani mara tatu. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka wa 605. Huu mwaka Nebukadneza alienda akachukua baadhi ya watu kule, akachukua baadhi ya watu kule taifa la Yuda, akiwemo Danieli na vijana wengine wenzake wanne. Kwa hiyo Danieli, vijana wenzake watatu. Kwa hiyo wakachukuliwa kutoka taifa la Yuda wakapelekwa huko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza mwaka wa 605 kabla ya Kristo. Baada ya hapo ndipo ikafuata trip ya pili ambapo ilikuwa ni mwaka wa 597 ambapo Ezekieli, mojawapo pia nabii Ezekieli, alienda kule na yeye uhamishoni. Kwa hiyo Danieli yeye kazi yake amefanyiwa akiwa kule uhamishoni, na ndio maana kazi zote unaposoma maandiko yake yanaonyesha kule akiwa Babeli. Hata Ezekieli pia yeye kazi yake alianzia kule Babeli. Sasa kipindi hicho hicho ndicho ambacho Yeremia alikuwa anatumika. Hicho kipindi yeye Yeremia yeye hakwenda Babeli, hakutekwa. Yeye kipindi hicho alikimbilia kwenda huku Huku Misri, baadaye alifia huko huko. Sasa hii awamu ya pili ambao ni mwaka 597 Ezekieli aliweza kuchukuliwa na watu wengine 10,000 walienda huko mishoni. Sasa sikiliza niwaambie, mwaka mara ya mwisho mwaka 586 ilikuwa ni wakati ambapo taifa la Yuda liliweza kuvamiwa, na wakati huu ilikuja huu Nebukadneza alikuja na jeshi lake, alikuja akavamia taifa la Yuda, na kipindi hicho kilikuwa ni mwaka wa kustajabisha sana. Kulikuwa ni mwaka huu wa historia, na mwaka huo hautasahauliwa kwa sababu kuna mambo kadhaa yalifanyika. Kwanza, walichukua watu wengi sana hapo Yuda, lakini pia pili, walichoma kila kitu pale Yuda, hadi hekalu la Yerusalemu lile ambalo lilikuwa limejengwa na huyu nani Sulemani likachoma moto. Na tatu, kilichofanyika ni kwamba hili sanduku la agano lilipotea tangu mwaka huo, na baada ya hapo sanduku la agano kuanzia hapo na kuendelea halikufahamika kwamba lilikuwa wapi. Na hivyo hata wataalamu wa Biblia wametafuta na mpaka kizazi hiki halikujulikana kwamba lienda wapi sanduku la agano lile ambalo kuanzia kipindi kile walisafiri nalo kutoka kipindi kile jangwani wakaenda mpaka Kanaani, hili sanduku la agano lilipotea mwaka huo. Sasa kipindi hichi cha mwaka 586 ndipo ambapo sasa ilikuwa ni trip ya mwisho, hekalu la Yerusalemu likachoma moto, na hivyo watu wengi wakaenda kule uhamishoni Babeli, ndipo maisha yakaendelea. Kumbuka kwamba ilikuwa ni unabii kwamba wa muda wa miaka 70 wangekaa. Kwa hiyo ukipiga mwaka wa 605 mpaka walikuja huku mpaka huku mwaka wa 536 huku ndiko ambako walikuja kutoka uhamishoni sawa sawa na neno la Bwana. Sasa manabii wote ambao tulikuwa tunaangalia kuanzia Jumapili, kuanzia Jumamosi mpaka jana ilikuwa ni kabla ya uhamisho. Sasa leo Hagai yeye ni baada ya uhamisho, yani wameshafika Babeli, baadaye wamekaa miaka 70 na wamerudi sasa, ndipo sasa huyu nabii Hagai anatumika. Kwa hiyo unaposoma vizuri ujue hivyo kwamba nabii Hagai ametumika, ni mojawapo manabii ambao wametumika baada ya kutoka uhamishoni, wametumika pamoja na Zekaria. Kwa hiyo Zekaria pamoja na Hagai, Hagai alianza, baadaye akafuata Zekaria. Naomba nipatie muda kidogo niweze kukushirikisha baadhi ya vitu hivi katika kitabu cha Hagai. Kwanza, jina la Hagai linamaanisha aliyezaliwa siku ya sikukuu. Jina Hagai linamaanisha aliyezaliwa siku ya sikukuu. Hagai alihudumu kipindi kimoja na Zekaria baada ya Wayahudi kutoka uhamishoni. Alikuwa nabii wa kwanza kuhudumu mara tu baada ya kutoka uhamishoni. Huu ndio nabii ambaye alitumwa wa kwanza kabisa kuhudumu baada tu hawa Wayahudi kutoka uhamishoni, kama ambavyo naendelea kueleza. Alirejea kutoka uhamishoni Babeli akiwa na Zerubabeli mwaka 536. Hii ilikuwa ni awamu ya kwanza ya kutoka uhamishoni, na penyewe kutoka uhamishoni ilikuwa ni awamu awamu, na ndio maana hata kipindi hichi Ezra hakurudi, Ezra arudi baadaye. Kwa kipindi hichi alikuja wa kwanza, walikuja pamoja na Zerubabeli mwaka 536 kabla ya Kristo. Na mnamo mwaka 520 kabla ya Kristo, Mfalme Dario alitangaza kujenga hekalu. Kwa hiyo hii, kumbuka, Wamedi na Wajemi ulishika hatamu. Kumbuka sasa unaporudi katika habari za utawala ule ufalme Babeli inapomaliza muda wake, alafu Wamedi na Wajemi unaingia. Hivyo Mfalme Dario alianza pale kazi. Alipoanza hivyo mwaka 520 akatangaza kujenga upya hekalu la Yerusalemu. Hivyo nabii alihudumu mwaka wa pili wa kutawala kwake Mfalme Dario wa kwanza. Huyu anaitwa Mfalme Dario wa kwanza Hystaspes, ambaye alihudumu mwaka wa 520 mpaka 486. Huyu alikuwa mfalme kipindi hiki 520 mpaka 486 kabla Kristo. Sasa Hagai alihudumu mwaka wa pili wa uongozi, yaani mwaka wa 518. Kwa hiyo ametajwa pia katika vitabu mbalimbali kama Ezra, imetajwa pia na Zekaria. Huyu nabii ametajwa huko. Yawezekana pia aliliona hekalu la kwanza huyu nabii. Aliona hekalu la kwanza lile la Yerusalemu. Huyu nabii yawezekana aliliona.
Kwa sababu unaposoma kitabu cha Hagai inaonekana kama huyu alikuwa na utaalamu wa hekalu la kwanza. Na hivyo sasa kama ni hivyo, kama aliona hekalu la kwanza, maana yake ni kwamba kwa muda huu ambao alikuwa na hudumu sasa kama nabii, basi alikuwa anakadiriwa kuwa na miaka 70 mpaka 80 ya umri wake. Na kitabu hichi cha nabii Hagai kimeandikwa na nabii mwenyewe Hagai. Na nabii alihudumu wakati ambapo watu wa Yuda walikuwa wamelitelekeza hekalu la Mungu kwa kukata tamaa, huku wao wakiendelea na shughuli zao. Hebu soma Hagai sura ya kwanza na mstari wa 4.
Mstari wa 4, maneno yanasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba yenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Ndiyo. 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 Sikiliza watu wa Mungu, Hagai anatumwa, anakuja kuuliza kwamba huu ni wakati ambapo, yani sikiliza niwaambie, kumbuka sasa nimeshawaambia tayari kwamba 586 walipochukuliwa kwenda uhamishoni, hekalu lilichomwa moto, hekalu la Yerusalemu lilichomwa moto, la Sulemani lile lilichomwa moto, hakubakia chochote mpaka sanduku la agano likapotea. Hivyo sasa wamerudi uhamishoni. Kumbuka walipopatiwa agizo la kuweza kujenga hekalu, au wakati ambapo Mungu alisema kwamba waweze kutengeneza hema la kukutania, Kutoka 25 mstari wa 8 anasema nao nifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao sawa sawa na ambavyo nitakuonyesha. Maana yake ni kwamba Mungu alikusudia kwamba hekalu litumike kwaja kutana na wana wa Israeli, lakini sasa hivi wamerudi kutoka uhamishoni, wamekuja hapa, wameanza na shughuli zao, na wakati Mungu huyo huyo ndiye ambaye amewatoa kule uhamishoni, wamefika hapa wamejisahaulisha. Ndipo nabii anatumwa anawaambia huu ni wakati ambapo mnaendelea na shughuli zenu, na wakati hakuna hekalu la Bwana, hakuna nyumba ya Bwana. Je, Bwana atakutana wapi na watu na nyie watu? Ngoja niwaambie, ngoja nisomee hapa nukuu kidogo. Somea hapa nukuu kidogo hapa. Somea hapa. Hichi ni kitabu cha Manabii na Wafalme, ukurasa 573, kitabu cha Kiingereza. Lakini hapa imetafsiriwa, anasema hekalu lilitelekezwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na lilikuwa karibu kuachwa kabisa. Watu walikaa katika nyumba zao na walifanya juhudi kubwa kupata mafanikio ya muda, lakini hali yao ilikuwa ya kusikitisha. Pamoja na kufanya kazi kwa bidii hawakufanikiwa. Ni kana kwamba nguvu za asili zilipatana kufanya kazi dhidi yao, kwa sababu walikuwa wameliacha hekalu likiharibika. Bwana alituma ukame katika nchi yao. Mungu alikuwa amewapa matunda ya mashamba na bustani, nafaka na divai na mafuta kama ishara ya upendeleo wake, lakini kwa sababu walikuwa wanazitumia zawadi hizi kwa uchoyo, baraka ziliondolewa. Kitabu cha Manabii na Wafalme kinaeleza hivyo. Kipindi hiki ni kipindi ambacho watu wa Mungu walijiingiza katika shughuli zao binafsi, hawakujali shughuli za kujenga hekalu. Na sasa kumbuka, ni kipindi ambacho kulikuwa na kukatishwa tamaa kukuu. Watu walikuwa wanajitokeza wanakatisha tamaa watu wa Mungu ambao walikuwa wanajenga ile hekalu. Kumbuka, pasipo hekalu hakuna ibada. Na ngoja nikukumbushe tu kidogo haya ambao unaona masinagogi ambayo yamekuja hichi kipindi cha Yesu, wakati ambapo Yesu amekuja wanaabudu katika masinagogi, ni kwa sababu hekalu hili lilichelewa sana kukamilika. Hili hekalu la pili ambalo linajulikana kama hekalu la Zerubabeli, hili hekalu lilichelewa kukamilika kwa sababu lilikuwa kubwa, hivyo wakaamua kuanzisha majumba madogo madogo ambayo hasa waliita masinagogi. Masinagogi sio msikiti wa Wayahudi, hapana, ni kwa sababu tu ya watafsiri wa Biblia wenyewe walielewa hivyo. Lakini masinagogi maana yake halisi ni nyumba za ibada za Kiyahudi. Kwa hiyo hichi kipindi kabla ya hekalu kukamilika, ndipo ambapo sasa masinagogi yaliweza kuwekwa vizuri, nyumba tu ndogo ndogo kwa ajili ya kuwastahimili na kufanya ibada, kukutana na Mungu wao kwa muda. Lakini baada hapo hekalu lilipokamilika, ndipo ambapo waliendelea pia na hekalu la Yerusalemu. Hata Yesu pia alikuta. Sasa ilikuwa ni wakati huo ambao nabii na Hagai aliagizwa, alikuja hapa, ilikuwa ni wakati ambapo watu wa Mungu wameshamuacha Mungu na mambo ya Mungu hawataki kabisa. Kumbuka somo linasema kipaumbele chako ni nini? Je, kipaumbele chako ni nini? Hawa watu wa Wa Yuda wamekuja vipaumbele vyao wamevitoa katika mambo ya Mungu, wamevipeleka kule katika mashughuli yao. Lakini ngoja nikwambie, hii nukuu imesema hivi, pamoja na kwamba walikuwa wanatumika vizuri, walikuwa wanafanya huko, lakini walikuwa wanajitesa nafsi zao. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, watu siku hizi wanajifanya kwamba shughuli zao ni bora, lakini kazi ya Mungu hapana. Ngoja niwaambie, hata kama ni hivyo, watafanya kazi, watafanya kazi kwa bidii, lakini bado hawatapata. Mungu anasema hivi, hebu nifanye mimi niwe kipaumbele, fanya kazi zako, lakini pia tanguliza kazi zangu kwanza. Wale watu kitu ambacho walikuwa wanakifanya, walikuwa wanaendelea kufanya shughuli zao, lakini bado walikuwa wanateseka. Ndicho ambacho kinafanyika leo. Watu wengi leo wamejiweka busy sana kwamba sina kilimo, wanalima kweli kweli, lakini bado wanalima, hawatoi matoleo, hawatoi zaka na sadaka, lakini bado hawa matajiri. Kila siku kuna njaa, ndiyo hiyo ambayo inarudia. Watu wa Mungu wamejitabisha, lakini bado shida haitaisha kwa sababu wameshamwacha Mungu. Watu wakilima wanataka kwamba wakivuna wanakula wenyewe, mahitaji yao ndio wanaweka ya kwanza, lakini Mungu hawamkumbuki. Mungu anasema hivi, watajitabisha, nguvu zao na kila kitu na mali zao zitaisha pasipo kujua zimeenda wapi. Mungu anasema hivi, nifanye niwe kipaumbele. Kwa mfano kama hapa kwenye eneo lenu hili, mkipatana kwa mje kulima, kuna watu hawatakuja. Wanasema kwamba wana mashughuli zao, lakini ngoja nikwambie, hata kama wakilima huko, sio kama ndio watakuwa matajiri, bado njaa itawapiga tu mwakani. Mungu anasema hivi, hebu nitangulize kwanza, hebu nifanyie kazi yangu kwanza, baadaye nenda huko kwako utaweza kufanikiwa. Lakini watu siku hizi wametanguliza maisha yao, hata kama ni kilimo cha kanisani hawataki kushirikiana kilimo cha kanisa, wanataka kilimo chao tu. Lakini ngoja nikwambie, bado njaa itaisha, bado tu, kwa sababu tumemwacha Mungu. Mungu anasema hivi, hebu nitangulize mimi niweze kuwa kipaumbele chenu. Watu wengi leo kazi za Bwana wamechukulia masiara. Wakati fulani hata waimbaji, hata kwenye mazoezi unakuta mazoezi wakipanga hawaji. Kwa sababu gani? Wana majukumu huko, wana shughuli nyingi huko za kutosha, wanazo wamebanana, lakini kwa mazoezi hawaji. Na wao ndio wanataka kwamba Jumamosi wakija waimbe, hawana mazoezi. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, hatutafika kwa sababu tumeshatanguliza maisha yetu kwanza, na tumekuja kwa mambo ya kikanisa tunataka tufanye kwa udhaifu mdogo na pasipo ubora wowote, lakini kazi zetu tufanye kwa ubora, hivyo hatutafika. Nabii Hagai akaitwa, anawaambia watu wa Mungu, huko mnakoelekea siko andiko ambako hata mimi niko hapa. Nawaambia kama tukiendelea kutanguliza mambo yetu na tunaacha mambo ya Mungu, huko hatutafika, shida hazitaisha, magonjwa yataisha, kwa sababu hata kama utafanikiwaje utapata pesa, hata magonjwa yanaweza yakaja yakafika hizo pesa zako hizo zikaisha, kwa sababu hujamtanguliza Mungu kwanza. Mungu anasema tumweke kuwa kipaumbele. Na hivyo Nabii Hagai anakuja anawaambia kwamba sasa watu wa Mungu, mtangulize kwanza Mungu, hebu jengeni hekalu kwanza, mambo mengine hayo yaache kwanza. Na anakuja na ujumbe anasema Zerubabeli ndiye ambaye amechaguliwa kwa ajili ya kusimamia hiyo kazi. Na huyu Zerubabeli alikuwa mjukuu wa mfalme Yehoyakimu. Alihudumu kama gavana wa Yuda chini ya Dario mkuu. Nabii alihudumu kwa muda wa miezi 3 na siku 24. Nabii Hagai alihudumu kwa muda wa miezi 3 na siku 24 huku akiandika kitabu kwa mfano wa hotuba 5. Unaposoma kitabu cha Hagai unakuta kina sura 2, lakini kipo katika mfumo wa hotuba 5. Hotuba ya kwanza utaikuta katika sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 12. Hapo ndipo utakuta hotuba ya kwanza ambayo nabii anaanza. Na hii alitoa mwezi wa 8 tarehe 29 na huu mwaka 520 kabla ya Kristo ndio ambao aliweza kutoa. Na neno kubwa la hotuba hii ilikuwa inasema zitafakarini njia zenu. Na akaingia katika hotuba ya pili ambapo alitoa mwezi wa 9 na tarehe 21 mwaka 520 huo huo. Ujumbe wake ulikuwa mimi nipo pamoja nanyi asema Bwana. Ndio ujumbe ulikuwa, na huu utaupata sura ya kwanza na mstari wa 13 mpaka wa 15. Ujumbe wa tatu ulikuwa mwezi wa 10 na tarehe 17 mwaka 520 huo huo, na ujumbe huu ulikuwa unahusu nyumba ya Mungu itajazwa na utukufu wa Mungu.
Na hii utaipata sura ya pili na mstari wa kwanza mpaka wa 9. Lakini pia hotuba ya nne alitoa Disemba mwezi wa 12 na tarehe 18, ambapo ni mwaka 520 huo huo. Ujumbe wake ulikuwa watu, vitu na wakati vyote vinaweza kuwa vitakatifu pale vinapokuwa karibu na Mungu. Na hii ni sura ya pili na mstari wa 10 mpaka wa 19. Na hotuba ya tano ilikuwa Disemba 18. Disemba 18 hiyo hiyo, yaani hotuba ya nne na hotuba ya tano ilikuwa ni siku moja. Na hii hotuba ilikuwa hasa ujumbe kwa Zerubabeli mwenyewe, na hii utaikuta sura ya pili na mstari wa 20 mpaka 23. Kwa hiyo kitabu kinamalizika kwa kuweza kuwatia moyo Wayahudi, kuwatia moyo waliotoka uhamishoni kwamba waweze kujenga hekalu, waweze kuweka kipaumbele chao kwa Mungu mwenyewe. Mambo yao watayafanya ndiyo, lakini watangulize kwanza kipaumbele chao kiwe kwa Mungu. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, ndio maana ile sura ya pili na mstari wa sura ya pili mstari wa 8 anasema maneno fulani. Soma sura ya pili mstari wa 8. Sura ya pili mstari wa 8. Hakuna Biblia jamani?
Hagai 2 mstari wa 8.
Ndiyo. Ndiyo.
Maneno yanasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Sikiliza watu wa Mungu. Biblia inasema, Hagai anawaambia watu wa Mungu, watu waliotoka mishoni, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Asema nani?
Bwana wa majeshi.
Hagai ametumiwa kama chombo. Anakuja anasema fedha na dhahabu ni mali za Bwana. Na hii anasema mwenyewe Bwana wa majeshi. Lakini ngoja niwaambie watu wa Mungu, kinachosikitisha ni nini? Ni kwamba watu wote katika dunia ya leo, watu wengi sana, shetani amehitaji amekuja kuwahubiria mafundisho ya uongo, na watu wengi katika vichwa vyao wamehubiriwa na wamekubali mafundisho ya shetani. Hili andiko hili unavyoliona hili limeshapingwa na watu wengi, hata kama hawapingi kwa mdomo, wanapinga kwa vitendo. Yeyote ambaye anapata pesa alafu amkumbuke Mungu, yeyote ambaye anajali majukumu yake pasipo kujali majukumu ya Mungu, maanake ni kwamba anasema hivi, pesa sio za kwako, dhahabu sio za kwako, ni za nani? Anasema hivi, ni za shetani. Hivi unafahamu ni kwa nini mtu anapoenda kwa kutafuta machimbo au kule machimboni kutafuta madini, kwa nini apita katika upiga ramli? Kwa sababu shetani ameshahubiria watu kwamba wewe unataka kuja hapa, unataka kuja kutafuta dhahabu. Kama ni dhahabu basi hii ni ya kwangu. Shetani anasema kwamba ni ya kwangu, sio ya Bwana. Kama ni hivyo basi ni mpaka upite kwa piga ramli, ni mpaka upite nikupitishia hatua mbalimbali, utoe kafara ili unapoenda kuchimba pale uweze kupata dhahabu na uweze kutajirika. Ambacho shetani anafundisha ni kwamba hiyo dhahabu ni ya kwangu. Kama ni dhahabu ni ya kwangu, basi kama usipofuata hatua hizi, kama usipofuata kafara, basi sio kwamba hutapata. Kwa hiyo shetani ameshahubiria watu wengi kwamba dhahabu ni mali yake, hata pesa. Shetani ameshahubiria watu kwamba pesa ni za kwake, sio za Mungu. Watu wengi siku hizi nimekutana nao wanasema hivi, pesa ni za shetani. Na ndio maana watu wa Mungu hawana pesa, kwa sababu wenyewe wameng'ang'ania Mungu, lakini hawajaenda kwa shetani. Ili yeyote akitaka tajirike lazima aende kwa shetani. Watu wengi sana wameshahubiria mahubiri haya, lakini wamekiuka maagizo ya Mungu. Hili andiko linasema hivi, pesa nani kwamba dhahabu na kila kitu ni mali ya Bwana, lakini shetani amejitahidi kudanganya watu. Ili mtu aweze kupata kitu, ili aweze kutajirika, lazima aweze kwenda kwa shetani. Na siku hizi mahubiri mengi yamesambaa kwamba mtu akimshikilia Mungu vizuri vizuri anakuwa masikini. Kwa hiyo watu wasema hivi, yani kwa kweli nimemshikilia Mungu nimekuwa masikini, sasa hapa nitafanyeje? Kumbe lazima niweze kumwacha Mungu kidogo. Yaani ngoja nikwambie, unapokuwa umekuwa mwaminifu mzuri, mtumishi mzuri vizuri, alafu unaona kama hujafanikiwa vizuri kiuchumi, alafu unasema kwamba sasa kwa hiyo kama sio hivyo ni bora nitoke, niweze kupunguza habari ya mahudhurio katika ibada, hebu niweze kwenda katika majukumu yangu. Maana ni kwamba nini? Nikienda kuangania katika ibada sitapata pesa, sitafanikiwa, ni bora nitoke. Maana ni nini? Maana ni kwamba pesa na kila kitu sio za Bwana, ni za shetani. Hivi unaona mtu hata kwenye ibada hawezi akaja, kwenye maombi ya Jumatano hawezi akaja, Ijumaa hawezi akaja, kwa sababu anaenda kutafuta huko. Ijumaa lazima aende kwenye mahemezi kwa sababu amepata pesa. Pesa nani amempatia? Shetani. Hivyo anaenda kwenye mahemezi Ijumaa, Jumamosi hadi kanisani, anaenda kuzitumia huko kwa sababu shetani ndiye amempatia, sio Bwana. Watu wengi sana wameendelea kuamini hivyo.
Kwa hiyo wamemwacha Mungu huku akienda kwa shetani. Wamesema kwamba niko busy, niko busy, niko busy. Maana yake ni nini? Mungu hana msaada kwao, Mungu hawapatii chochote, Mungu hana pesa, Mungu ni masikini. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, kama utadanganyika hivyo, basi shetani ameshakuteka, ameshakudanganya kwamba kila kitu ni cha kwake. Kwa hiyo nikwambie, watu siku hizi wanapotaka kufanikiwa lazima eti waende kwa waganga, si ndio wanapata pesa, eti ndio wanatajirika. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, mahubiri haya shetani ni ya uongo. Biblia inasema hivi, kila kitu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo niwaambie, shetani kazi yake ni kupita kati. Yaani yeye kazi yake ni nini? Anakuja anakuambia hivi, wewe kama unataka ufanikiwe, hebu njoo kwangu. Lakini ngoja nikwambie, ni kama ule mfano tu ambao shetani alimwambia Yesu kwamba wewe hebu nisujudie na nitakupatia kila kitu. Sio kwamba angempatia kila kitu, kwa sababu vitu vilikuwa ni vya Yesu, vitu vilikuwa ni vya, kwa sababu Yesu ndio muumbaji wa kila kitu. Lakini unashangaa shetani anaona kwamba hebu nisujudie kwa sababu mimi ninampatia kila nitakaye, yeyote nitakaye ninampatia, hebu nisujudie, ukisha nisujudia nitakupatia. Kwa hiyo nikwambie ndicho ambacho watu wengi siku hizi wanaambiwa, hebu nisujudie nitakupatia. Hebu hata kwenda huko katika ibada, kwa sababu unapoenda hautapata. Hebu acha kwenda, unapoacha kwenda ndipo ambapo utaweza kupata, utakapoweza kufanikiwa. Ndipo watu wamekubali kumsujudia, wanakubali kumsujudia ili waweze kupata, na kwa kweli wanapata, na wanadhani kwamba ni shetani amewapatia. Sio shetani ng'o, Mungu amewapatia, kwa sababu Mungu anasema hivi, yeye anampatia yeyote, sio kwamba lazima mtumikie. Mungu anatoa mibaraka kwa yeyote, anaonyesha mvua wema na wasio wema, wote wanapata mibaraka, hata kama ni utajiri, hata kama ni magari, hata kama ni pesa, wote wanapata. Ambaye ni mtenda dhambi, ambaye sio mtenda dhambi, wote wanapata. Kwenye habari ya kupata mali za dunia hii, usije ukajidanganya kwamba lazima mtu wa Mungu ndiye anapata. Watu wote Mungu anawapatia, hata kama ukienda kwa shetani ambaye anawapatia, kama ni dhahabu, kama ni pesa, zote ni za Mungu, ila shetani ameshajipitisha kati, ameshadanganya watu kwa kwamba kila kitu ni cha kwake. Lakini Mungu anawaambia pale pale, neno liko pale pale, kila kitu ni cha kwangu, dhahabu ni cha kwangu. Hata kama umepitia kwa shetani, hiyo dhahabu umechimba hapo chini ni ya nani? Ni ya Mungu, ni ya kwangu, ni ya Mungu. Shetani hajaumba chochote, hata Kaisari hajaumba pesa, hata iwe shilingi 10, hata iwe shilingi 100 hajaumba. Ni kwa nini watu wamemwacha Mungu wanaenda huku kumtegemea? Ni kwa sababu hawajui. Yesu alishinda jaribu hilo, akasema ondoka zako, kwa sababu imeandikwa msujudie Bwana yeye peke yake, mwabudu yeye peke yake. Huyo ndiye ambaye anaweza kutupatia pesa, huyo ndiye ambaye kila kitu ni cha kwake. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, ile jaribu la Yesu ambayo shetani alimwambia kwamba ukimsujudia nitakupatia, sio kwamba angempatia, asingempatia, kwa sababu alikuwa hajachukua vitu hivyo. Vitu hivyo bado vilikuwa kwa Yesu. Hivyo kama Yesu angeweza kumsujudia, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba miliki zote na kila kitu Yesu angekubali kumkabidhi kwa shetani. Na ndivyo hivyo ambavyo inafanyika leo. Unavyodanganywa kwamba unapotoka katika ibada, unapovunja sabato, kwamba unapoanza kufanya kazi ya Mungu, kwamba ndipo ambapo utaweza kuwa masikini, na unapoacha, kwamba unapoacha ndipo ambapo utafanikiwa. Shetani akudanganya. Unapoacha tu ndipo ambapo tayari amesha kumiliki. Kwa umeshakuwa mtu wake. Kwa kama umeshakuwa mtu wake, upo chini ya mamlaka yake. Ataweza kufanya anavyotaka. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, tusikubali madanganyo hayo. Mungu anasema hivi, kipaumbele chako ni nini? Hebu nipatie mimi muda wako kila wakati, wakati unapofanya kila kitu, hebu kumbuka kwamba mimi ndiyo mtu, kwamba mimi ndiye Mungu kwako. Hebu niabudu, fanya ibada. Unapoona watu nyumbani hawafanyi ibada za asubuhi na jioni, kama ni asubuhi wanaamka tu kama kuku wanatoka, kama mbuzi wanatoka, hata pasipo maombi, kwa sababu kipaumbele chao hakipo. Hivyo shetani ameshawadanganya kwamba hakuna haja na ibada. Unapofanya ibada unapoteza muda. Hata kama ukifanya ibada unashangaa wanafanya dakika 3, dakika 4, dakika 5, wanakimbia wanaenda kwenye majukumu. Ni kwa sababu shetani ameshawafundisha kwamba unaposubiri kwenye ibada muda mrefu unapoteza muda, hata kazi zako haziendelei vizuri. Kwa hiyo nikwambie, wakati ambapo mnasema kwamba jamani, watu wa Mungu, njoo tusaidiane hapa tulime, watu wanaingia shetani anaambia kwamba ukienda huko unapoteza muda, hakuna faida, kwani kuna pesa huko? Hakuna pesa, haulipwi. Nenda huko kazini kwako ndipo utapata faida, utapata chakula. Shetani amewafundisha kwamba watu wanapoacha majukumu ya Mungu ndipo wanapofanikiwa. Lakini ngoja niwaambie watu wa Mungu, hao ni mafundisho ya uongo na mkimbie, kwa sababu Bwana anasema hivi, kimbieni huko, mtoke katika mafundisho hayo, ni mafundisho ya uongo. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, Yesu anahitaji roho yetu, Anahitaji, anasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote mtazidishiwa. Lakini watu wamezani kwamba Mungu, kwamba Yesu alikuja kuufia ulimwengu ili watu wapate mafanikio, ili watu wasiugue, ili watu wasipate njaa. Watu wamefundishwa hivyo, lakini ngoja nikwambie sio hivyo. Yesu amekuja ili watu waweze kuishi milele, wapate uzima ambao ni uzima wa milele. Sio habari ya kifo hiki ambacho tuna kifo cha kwanza hichi, sio hicho. Yesu amekuja kwamba hata kama watu wakifa watafufuka. Yesu amekuja kuwatoa watu dhambini, watu ambao walikuwa tena dhambi watoke huko waweze kuja katika nuru ya ajabu. Sio habari ya kuwapatia magari. Hii injili ya magari imekuja kuharibu watu. Injili ya kutokosa chakula imekuja kuharibu watu. Injili ya kuishi hivyo hivyo pasipo majaribu, pasipo matatizo. Hii injili hii ni injili mfu, sio injili ya Yesu. Yesu amekuja amesema hivi, tafuteni kwanza ufalme wake. Hebu nipokee kwanza, nipokee mimi na kila kitu. Na ukisha nipokea, hebu fanya kazi kwa siku 6, fanya kazi kwa uaminifu, hebu fanya vizuri kazi zako, basi hapo nitakupatia mafanikio. Lakini habari unaacha mambo ya Mungu alafu unaenda kwenye mambo yako kwamba utafanikiwa, hutafanikiwa ng'o. Na ngoja niwaambie watu wa Mungu, kama unahitaji mafanikio, mtangulize kwanza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana. Mungu anahitaji tumtumikie, anahitaji tumwekee kipaumbele chake kiwe cha kwanza, yaani yeye kumtumikia yeye cha kwanza. Yaani ngoja nikwambie, mtu ambaye ameweka kipaumbele chake kwa Mungu, hata akili yake haitakuwa inawaza mambo ya upumbavu. Yaani akili yake itakuwa ni mambo ya Mungu tu. Kipaumbele chako ni nini? Hata katika mambo ya ibada hamtalazimishana. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, hata kwenye ndoa unapoona hata mke wako mambo ya ibada hayajui, hayataki, ni kwa sababu kipaumbele chake hakiko hapo. Kama hakipo, shetani ameshamteka, ameshakuwa kwa shetani. Unapoona kaume kako hakataki ibada pale nyumbani, jua kwamba tayari kipaumbele ameshakitoa hapo, ni kama ameshakuwa kwa shetani. Unapoona watoto wako wenyewe hata mavazi yao ni mabaya, ni ovyo ovyo tu, jua kwamba kipaumbele chao hakipo. Kwa shetani ameshawaambia kwamba wewe ni mjinga, kwamba wewe ni mjinga. Unapovaa vizuri wewe ni mjinga tu. Mtu anapovaa kwamba nguo pana ni mjinga tu, anapokuwa hata tu nywele hivyo ni mjinga tu. Hebu sasa wewe, hebu piga hivi, piga hivi kama kijogo fulani hivi, hebu suka, ndipo utakuwa mjanja. Kwa shetani anasema hivi, nisujudie, hapo ndipo utakuwa mjanja. Kwa mafanikio yanatoka kwangu. Kwa watu wameingia katika mitindo ya kidunia, watu wamemwacha Mungu wakizani kwamba ndio wajanja, kumbe wanapotea. Hao wote hawana kipaumbele kwa Mungu. Hao kipaumbele chao ni kwa Ibilisi, kipaumbele chao ni kwa mambo ya kidunia. Hao Mungu anaole kwao, kwa sababu ipo siku ambayo inakuja watalia na kuangamiza. Tunaona kitabu cha Amos kinasema hivi, wao hao watu kama hao ambao kipaumbele chao wameweka kwa mambo yao, kwa majukumu yao tu, siku ya kuja kwa Yesu itakuwa ni giza kwao, sio nuru tena, na watu hao wanapaswa wahurumie. Lakini watu wa Rohita, mimi natamani kwamba kipaumbele chenu kiwe mambo ya Mungu. Kipaumbele chenu kama ni habari ya mambo ya kikanisa, kama ni habari za kazi ya kikanisa. Unashangaa siku hizi watu wanakataa majukumu ya kanisa, hawataki kabisa kufanya. Mtu akiweka shemasi anakataa, sio kuongoza shule ya Sabato anakataa, sio nini anakataa, kwa sababu anasema hivi, nikiwa kiongozi nitabanwa majukumu, hivyo sitaki, maana itanibana, kwamba nitabanwa, nikibanwa mambo yangu hayataenda vizuri. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mungu, hiyo tabia shetani amesambaza kwa watu, kwa mnapofanya kazi ya Mungu unakuwa masikini. Kwa nikwambie, kila kitu ni cha Bwana, mali na pesa ni kila kitu. Kwa nikwambie, hata kama upambane huko ufight, unaweza hata usivitumie hata kidogo. Na wahurumia watu wengi wanapambana, wanafight, wanafanya kila kile, lakini unashangaa anakufa tu hata kesho au siku tu anakufa. Kila kitu ambacho amehangaikia unakuta mtu hajapata faida yote duniani. Ndio maana mhubiri akasema hivi, mambo yote hayo mtu anapambana, anafanya kazi, lakini yote hayo ni kujirisha upepo. Kama mtu ana Mungu ni kujirisha upepo. Ndio maana mhubiri akasema maisha bila Mungu ni ubatili mtupu. Kwa nikwambie, kama unafanya mambo alafu mtangulize Mungu, hayo yote ni ubatili mtupu. Lakini leo nakualika, njoo kwa Yesu. Yesu unapokuja kwake, unapoacha dhambi zako, huyo anakuambia hivi, mimi nitakuzidishia yote hayo. Yaani mengine hayo ni ya kuzidisha. Yaani mengine ni ya kuzidisha. Maana yote hayo ni ya Mungu. Tukimbie hila za shetani, tukimbie mafundisho ya uongo wa shetani ambayo imekuwa yakidanganya watu wake. Wimbo namba 140. Mungu anahitaji atuokoe. Mungu anahitaji atuokoe. Mungu anahitaji atuokoe. Anahitaji vipaumbele vyetu. Vipaumbele vyetu vio kwake. Kama ni majukumu ya kanisa, watu siku hizi wanapopewa jukumu wanakimbia. Si Kama ni uimbaji, kama ni kiongozi wa kanisa, anakimbia, anafanya kazi kwa ulegevu. Kwa niwaambie watu wa Mungu, hata kama kufanya kazi kwa ulegevu, haufanyi kulingana kile ambacho Mungu amekwambia. Mungu anakudai. Mungu anakudai. Lakini leo tunaenda kwake, tunasema hivi vipaumbele vyetu vio kwake. Hebu tujitwae, hebu hatutwae hivi tulivyo, hatuchukue hivyo tulivyo, mioyo yetu yo kwake. Je, tumepungua wapi? Mungu anahitaji kwamba aweze kutuokoa. Tumepungua wapi? Je, ni katika majukumu? Umepatiwa jukumu na kanisa, alafu bado hujafanya kazi, upo tu. Tuimbe jamani, tuimbe, tuimbe. Hakuna vitabu vya nyimbo, tuimbe. Beti wa pili, beti wa pili. Unapoimba tafakari,